Tabora, karibu Toronto.
Hapa ni shule ya sekondari Kariakoo iliyopo manispaa ya Tabora, ambapo wanafunzi wa kike shuleni hapa leo tarehe 8 Machi 2022, ikiwa ni kilele cha siku ya mwanamke duniani, wanafungua ukurasa mpya kwa kukabidhiwa chumba maalum kwa ajili ya kujisitiri kutokana na hali ya mzunguko wa hedhi inayoleta mabadiliko katika mwili wa mwanamke siku kadhaa katika mwezi. Ujenzi wa chumba hiki ni kupitia jitihada za Umoja wa Wanawake Wafanyabiashara manispaa ya Tabora, ambapo mpaka kukamilika kwake imegharimu kiasi cha shilingi 2,008,000 ambazo zimetumika kufanya kazi zifuatazo, kama anavyoeleza mratibu wa jasiriamali mkoa wa Tabora, Bi Ashura Mwazembe.
Kupiga ripu ndani ya chumba, kuweka mfumo wa maji safi na maji taka, kuweka vigae chini na ukutani, kuweka sinki la kunawia, kuweka kabati ndogo la kuhifadhi vifaa, kuweka mlango, kuweka shimo la maji taka, kuweka madirisha, kurekebisha korido la kuingilia, kununua taulo za kike boksi 2, sabuni za usafi lita 10, kuweka dari, kupaka rangi, kujenga kichomeo taka.
Risala hii kwa mgeni rasmi kwa ajili ya uzinduzi wa chumba hiki inabainisha baadhi ya jitihada zinazofanywa na shule hii katika kumlinda mtoto wa kike katika kuhakikisha anatimiza na kufikia ndoto zake.
Moja, uwepo wa shirika la Camfed linalofadhili wanafunzi wa kike ambapo kwa sasa linafadhili wanafunzi wa kike 26. Mbili, uwepo wa sera ya ulinzi wa watoto wa kike inayosimamiwa na walimu wetu hapa shuleni. Tatu, uwepo wa idara ya maadili inayosaidia sana malezi ya wanafunzi huku wanafunzi wa kike wakiwa wananufaika zaidi. Namba 4, kupatiwa ushauri wa mara kwa mara na walimu wetu na kutufanya kujiamini sana katika kufikia malengo yetu tuliojiwekea. Namba 5, uwepo wa ofisi ya ushauri na unasihi kwa wanafunzi wa kike.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Buriani anafurahishwa na jambo hili na kumlazimu kunukuu maneno ya aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza Margaret Thatcher.
If you want to say something, ask a man. But if you want to do something, ask a woman. Ukitaka kusema jambo likaelezewa kwa ufasaha mzuri kabisa, mwambie mwanamume. Lakini ukitaka kufanya kitu, shughuli, ukiwa na shughuli yako, mpe mwanamke. Wanawake! Lakini baada ya kusema hayo, wenzetu wanatupangia mipango mizuri, tunaenda tunatekeleza. Kina baba we. Leo mimi nimekuja na kivazi changu, kuna mikono miwili tofauti. Ndio maana wakina mama wako tofauti, wakina baba wako tofauti, mahitaji yao ni tofauti. Kwa hivyo sisi tunashukuru viongozi wetu hawa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mkurugenzi, mstahiki meya, wanajua mahitaji ya vijana. Na ndio mimi nilivyosema kwamba kauli ile ya Mama Thatcher, kwa mtu mwenye uelewa wa kijinsia anayafanya yote mawili. Mwenye kuelewa masuala mazima ya kijinsia na mambo ya jenda atasema vizuri na atatekeleza vizuri, awe mwanamke awe mwanamume.
Eliwaja Kitiku ni mwalimu wa nidhamu shuleni hapa. Mbali na kupongeza jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan za kuhakikisha mtoto wa kike anathaminiwa na kulindwa, anaeleza namna chumba hiki kitakavyoweza kuwasaidia wanafunzi wa kike mahali hapa.
Tunamshukuru pia Rais wetu Samia Suluhu kwa kazi na juhudi nyingi anazozifanya kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu, lakini pia kwa ajili ya kutuonesha sisi wanawake kumbe tunaweza. Lakini pia tunamshukuru mkuu wa mkoa kipekee kwa sababu ameweza kulifanikisha hili na idara yake yote, jinsi ambavyo wameweza kufanya mambo mengi makubwa mazuri hapa shuleni. Kwa hususan swala la ujenzi wa special room ama chumba maalum kwa ajili ya wasichana ni jambo zuri la kipekee na ametuheshimisha kama shule ya sekondari Kariakoo, kwani shule zipo nyingi lakini wameona watuletee sisi hichi chumba. Tunashukuru kwa sababu linaenda kutengeneza mazingira mapya kwa watoto wetu wa kike. Tulikuwa na changamoto kubwa kwa sababu mtoto wa kike ndani ya mwezi Anachukua siku 2, 3 mpaka 5 akiwa kwenye hali yake ya mwezi au hedhi. Hii inamsumbua kisaikolojia. Lakini kwa sasa kama tumeshapata chumba, ni rahisi kwa mtoto huyu wa kike, hata kama amepatwa na hili jambo yuko darasani, ni rahisi kumwendea mwalimu wa afya na kumsaidia na kwenda kujistiri kwenye kile chumba. Hivyo itamsaidia huyu mtoto kukaa darasani akiwa anajiamini. Hapo sasa tunaenda kupandisha ufaulu kwa sababu mtoto huyu hatokosa vipindi tena darasani kwa sababu miundombinu imeshakaa vizuri na lazima atakaa kwa kujiamini na atafanya vizuri zaidi.
Kufanikiwa kwa jambo hili sasa kuna waongezea ujasiri na kujiamini kwa wasichana katika shule hii, ambapo Lucy Gerard na Veronica Martin ni mashahidi wa hiki kinachofanyika mahali hapa.
Hili swala linaenda kutusaidia sisi wanafunzi wa kike ambao tuko katika hii shule, pale ambapo mtoto wa kike atakuwa katika hedhi zake anapokuwa shuleni, itamsaidia yeye kuja kujistiri katika hiki chumba maalum ambacho kimejengwa hapa shuleni kwetu, na itamfanya yeye ajiamini, ambapo hata akirudi darasani anaweza kuendelea na masomo yake vizuri.
Tunaona chumba hiki kina mchango mkubwa sana kwa sababu sisi kipindi tukiwa katika hali hii waga tunapata matatizo sana, kwa sababu tunaweza tukawa tuhudhurii vipindi katika hali hii, unakuta kama vile ukichafuka nini, unaona aibu hata wanafunzi wenzio wakikuona. Kwa mchango wa chumba hiki tulichokipata, tunashukuru sana viongozi wetu.
Mazingira ya shule na harakati za kusoma na kujifunza mambo mbalimbali hazimfungi Veronica Martin kuitambua na kuikumbuka siku ya wanawake duniani inayoadhimishwa Machi 8 kila mwaka, ambapo kwa mwaka huu wa 2022 imebeba kauli mbiu isemayo kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu, jitokeze kuhesabiwa.
Ni siku maalum ambayo inawakutanisha wanawake wote duniani kwa ajili ya kusherehekea na kuweza kuwaonyesha wanawake jinsi walivyo na nguvu katika taifa letu. Katika taifa letu wanawake wana mchango mkubwa sana. Mfano hata hapa katika Tabora yetu, mkoa wetu wa Tabora, mkuu wetu wa mkoa ni mwanamke. Na sisi wanawake tunajivunia sana kwa sababu tunaonekana tuna wadhifa wa juu katika taifa letu, katika uongozi mkubwa. Tunamshukuru Mama Samia pia kwa ajili ya mchango wake aliotuletea. Ameweza kutujengea madarasa hapa, hata na mkuu wetu wa mkoa ameweza kutusaidia katika kuandaa katika chumba hiki cha wanawake kwa ajili ya kujistiri kipindi hiki wanapokuwa katika hedhi. Kwa tunavyoona viongozi wetu wakubwa wanawake, mfano Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke. Tunahamasika na sisi kama sisi wanafunzi kusoma kwa bidii ili mradi na sisi tuweze kufikia wadhifa huo wa kuwa rais, wa kuwa mikoa.
Ukiwa kiongozi uwe na mawazo ya kumfikiria mwanamke ambaye ni tofauti kijinsia na kimahitaji, na ukajua pia na mwanamume ana mahitaji gani tofauti. Ukishajua hiyo sayansi ya jenda ya jinsia, utaifanya kazi hii vizuri kwa vitendo na kwa kuelezea kwa maneno, na jamii itakuelewa na itashuhudia majawabu ambayo utayapeleka katika jamii. Siku ya kina mama oye! Na dada oye!
Ni habari njema, habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani ya kanda ya magharibi. Sasa Supersonic Tabora Rest House na Supersonic Villa Apartment inakuletea huduma bora za malazi na chakula kupitia Super Villa Apartment yenye vyumba bora na vya kisasa vyenye huduma zote zinazokwenda na wakati. Ukiwa mahali hapa utapata huduma za watoto kupitia Super Baby maalum kwa ajili ya michezo ya watoto kama vile kubembea, kuogelea pamoja na vinywaji baridi. Unapokuwa kwenye eneo hili tunakuhakikishia usalama wako na mali zako kwa saa 24. Ukiwa nasi utasafiri kwa raha mustarehe kupitia mabasi yetu ya Supersonic Safari kila siku kwa safari ya Tabora Kahama, Kahama Tabora. Kwa mahitaji ya nyumba, vyumba pamoja na Super Bed, tupo Uzunguni manispaa ya Tabora karibu na Malolo Hospitali. Wasiliana nasi kwa simu namba 0784444344 au 0754202003 au 0622212212. Wote mnakaribishwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.